Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio TV? Naweza nikasema moja kwa moja kile ambacho kinaendelea katika mitandao hupaswi kukikosa. Kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio TV unaweza ukapata updates zote ambazo zinaendelea kwa wakati muafaka kabisa. E bwana, siku tatu au nne siku tatu zilizopita kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond Platnumz aliposti kitu ambacho alikisema kwamba ikifikia comments 30,000, if you are ready for 2020 Simba ataachia ngoma yake nyingine tena. E bwana, kama unakumbuka kipindi cha msimu wa Wasafi Festival ambapo Wizkid alitua Bongo kwa ajili ya kufanya tamasha hilo kubwa kabisa kwa hivi sasa nchini Tanzania, na baada ya kufanya hivyo walielekea nchini Zanzibar ambako walifanya kitu bomba kabisa na producer anayefahamika na anayefanya vyema kabisa kwa hivi sasa, kila mmoja anampata S2Kizzy. E bwana, ngoma hiyo inatarajiwa kuachia leo hii usiku, na naweza nikasema kwamba ngoma hiyo inaweza ikafanya vyema kabisa na inaweza ikaingia sokoni kwa ajili ya kuchukua tuzo nyingi, kwa kile ambacho kinaaminika kabisa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa akifanya vyema, na kila mmoja anatambua kabisa kwamba ngoma ambayo amefanya pamoja na Innoss'B imevunja rekodi ya kufikisha views milioni 60 ndani ya miezi 4. Unaweza ukaona ni kitu kidogo, lakini nakukumbusha tu kwamba ile video ambayo ilifanywa pamoja na Davido pamoja na Chris Brown ina miezi 6, lakini ina views milioni 36. Mtu mzima Diamond Platnumz amefanikiwa kuwapiga chini wakongwe hao wa game katika nchi ya Nigeria, pia vile vile katika nchi ya Marekani. Kwa hivyo natarajia kitu kizuri kupitia mziki wa Diamond Platnumz pamoja na ule mziki ambao anafanya Wizkid Starboy. Kila mmoja anatambua kwamba balaa la Wizkid ni lipi pale ambapo anakuwa katika swala zima la uandaaji wa ngoma, lakini pia vile vile producer ambaye amefanya kitu hicho naamini hatoweza kuwa amefanya vibaya, kwa sababu anaamini kabisa hicho kitu ndicho ambacho kinaweza kikamtambulisha kimataifa zaidi, ili hali kwamba saizi kila mmoja anamtambua S2Kizzy katika anga za kimataifa, lakini kwa kupitia ngoma hii ambayo itaachiwa leo Wizkid pamoja na Diamond Platnumz, amini kwamba ni kitu ambacho kinaenda kufanya na kutikisa game nzima ya Bongo Flava nchini Tanzania, Afrika Mashariki pamoja na Afrika kiujumla, na ukizingatia dunia nzima kwa sasa wanamtambua Diamond Platnumz baada ya kufanya ngoma pamoja na mtu mzima Neo. Pia vile vile alifanya ngoma na mtu kama Rick Ross, lakini watu kama hao naweza nikasema ni watu mashuhuri kabisa, pale unapopata nafasi ya kufanya nao ngoma unapaswa kufanya vyema kabisa. Lakini Diamond pia aliwahi kufanya ngoma pamoja na Davido. Kwa hivyo naweza nikasema baki ndani ya Matukio TV, cha kufanya ni kubonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimeletwa. Asante sana.